Kuandaa watu na maandamano ambayo yatafanyika nchi nzima. Sasa kama wanasema Watanzania ni waoga kuandamana, wasubiri huo mziki. Kama watakuja kukimbia na malapa kwenye ofisi walizokalia kwa muda mrefu. Tumesema kwamba maandamano haya yatashirikisha nchi nzima, mikoa yote, na tunaendelea kuratibu maandamano haya. Ni hayajawahi kutokea tangu uhuru. Hayo maandamano ni yatakuwa ya mfano na yataandikwa kwenye historia kwa sababu yanaenda kubadilisha taifa hili. Ni maandamano pekee ambayo yatashirikisha dini zote. Ni maandamano ambayo yatashirikisha vyama vyote, na tumeshaanza mazungumzo ya kufanyia hilo, na mjua kwamba tuko serious. Tutazungumza na vyama vyote kwa barua na kwa mdomo, na vitoke hadharani viseme kama vitashiriki, ili wahesabiwe mapema tuwajue. Tutazungumza na dini zote waseme mapema kama watashiriki kwenye hayo maandamano, na wahamasishe waumini wao kwenye makanisa kwamba hayo maandamano ni ya amani ya kupigania taifa hili na sio haramu. Sasa wasubiri siku tukiingia barabarani. Sasa sisi tumewaambia tunawapa siku 30 serikali ifute huu mkataba. Tunawapa siku 30 bunge lifute azimio lake la kupitisha huu mkataba mbovu. Kama hawa watu wana nia ya dhati, kama hawa watu wana nia ya dhati kweli kwenye hili sakata la bandari, wanasema makontena yanakaa sana pale, kwa hiyo wanataka walete DP World waharakishe. Kwa nini wasianze kupanua kwanza barabara hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma ambayo ndio inapitisha makontena mengi pale? Hayo makontena ukiyatoa pale bandarini yatapita wapi? Barabara ni finyu, kontena linatoka bandari hapo, gari linatoka bandari hapo kwenda Tunduma linatumia siku 4 kwa sababu ya ufinyu wa barabara, kwa sababu ya foleni. Si mngepanua kwanza hiyo barabara? Hawa watu na imefika hatua badala ya kudili kutatua changamoto za watu, wao wanadili kuteuana. Mpaka wameteuana, vyeo vimeisha kwenye katiba, sasa wameanza kujitafutia vyeo. Kuna watu wanaitwa naibu waziri mkuu, sijui nani. Huku nje maisha ni magumu, petroli imeadimika, diesel imeharibika, mafuta yameadimika. Huone hata kikao cha dharura cha rais cha baraza mawaziri kuitisha ili kutengeneza hili jambo. Unaona nakula tu maisha huku anagonga chazi, alafu anataka tuwaache hao. Lazima tuwashughulikie kwenye maandamano. Ujinga hatuwezi kuvumilia. Na mimi niseme kwamba wakati naenda kumalizia, niseme kwamba baada ya siku 30 kuisha na serikali ikatudharau, aidha kwa status tulizonazo, aidha kwa umri tulionao, basi tutafanya press ya kuwajulisha ni lini maandamano tutayafanya. Kwa hatua za sasa hatutawaambia maandamano ni lini. Tunataka tuwape nafasi wenzetu wa serikali waondoe huo mkataba, wafanye hayo masharti tulio hapa. Sisi tumewaajiri, kwa hiyo wana wajibu kuwajibika kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo, kama hawatatusikiliza, tutakutana na nyie, tutawaambia na tutawaelekeza maandamano yataanzia wapi na yataishia wapi, kwa sababu kwa sasa tuko kwenye hatua za awali za kuyaratibu ili yafanikiwe. Rais kama hawezi kuwasikiliza wananchi anaowaongoza, akae pembeni bana. Kwa sisi sasa tunawapa hizo siku 30. Baada hizo siku 30 kupita, kama hawatafanya haya tunayoyazungumza, basi wajiandae kwenye maandamano na wasijidanganye kwamba maandamano hayatafanyika. Wasubiri hizo siku 30 ziishe, au wavimbe kiburi waone. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.